Mtazamaji wangu, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, my president, people's president, si mtu wa kudanganyika hivi hivi, si mtu ambaye anaweza bebewa akili jinsi ambavyo wengi wa wafuasi wa Azimio tangia siku ya Jumamosi, tangia walipotangaza kwamba sasa wameweza kufikia makubaliano naye Bwana Ruto kwamba waweze kuacha maandamano, jinsi ambavyo wengi wamekuwa wakidhani. Raila Amolo Odinga ameweza kujitokeza na kuweza kutupilia mbali mazungumzo ambayo yaliweza kusemekana kwamba yameweza kuafikiwa na mrengo wa Kenya Kwanza ili waweze kushughulikia masuala mane ambayo nitakuelezea. Je, mbona Raila Amolo Odinga ameweza kujiondoa kwa mazungumzo hayo ama ameweza kujidistance? Ingekuwa ni yaani ameweza kujitenga, siweza kujiondoa, ameweza kujitenga na mkutano ambao uliweza kuwaleta pamoja na viongozi wa Kenya Kwanza. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini ambayo yameweza kuhakikiwa na kuweza kufanyiwa utafiti tosha. Kipindi ambapo nakupakulia jua kwamba hizo ni habari legit. Kila ambacho nakuomba tafadhali, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription. Ukishapiga sub, chukua sekunde nyingine mtazamaji uweze kuturn on notification bell, ili kisha kipindi ambapo tunaweka matukio, yani YouTube inakunotify tu kwamba Kenyan Media, Mr. Igo Ezra ama Mr. Igo 8 Ezra wameweza kuweka matukio hapa, njoo uweze kuyapokea. Umeweza kuona mtazamaji. Pia tafadhali usisahau kulike video na pamoja, ukipendezwa unaweza ukaishare kipindi ambapo unaendelea kutuachia maoni yako na kuomba tafadhali uweze kutujuza jimbo ama gatuzi ama mahala ambapo ulipo sasa hivi, kama upo ndani ya +254, kama uko nje ya taifa la Kenya tujuze sehemu ambayo upo, taifa ambalo upo, ili tuweze kuona jinsi ambavyo tunasemezana, jinsi ambavyo mtazamaji unaangalia hapo, jinsi ambavyo unaona hapo, Azimio distances itself from Ruto Raila talks. Umeweza kuona muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wameweza kutupilia mbali makubaliano ya kuweza kuleta amani hapa nchini ambayo walikuwa wametangaza kwamba wameweza kuleta pamoja kati ya Raila na Ruto. Je, ni kwa sababu gani? Maybe muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya umeweza kugundua kwamba Bwana Ruto ni mkora. For sure, baba bwana, baba baba, please, my president, please, don't be coerced by this man Ruto. Ruto bwana ni mkora. Ruto ni mkora. Azimio la Umoja wa Kenya on Saturday, July 29th, nadhani kwamba ilikuwa ni usiku mwendo wa saa 6, distanced itself from the joint statement issued by Kenya Kwanza calling for peace talks after the anti-governmental protests. Umeweza kuona Azimio wameweza kujitenga na makubaliano kwamba Azimio, yani Raila na Ruto wameweza kuelewana sasa, watakuwa wanajadili hili na lile na lile. Wameweza kujiondoa kwa hayo. In a statement, the coalition explained that the statement was first issued by Majority Leader Kimani Ichung'wah, a member of a Kenya Kwanza regime. Ndio nimekuambia the mouthy boy Kimani Ichung'wah aliweza kukimbia mbele na kuweza kuwadanganya Wakenya kwamba wameweza kuelewana kufanya kitu fulani. Umeweza kuona the coalition further emphasized that the main issues that prompted them to take to the streets have not featured anywhere in the leader of majority's statement. Kumbuka kwamba kitu ambacho kiliweza kufanya muungano wa Azimio kuweza kuitisha maandamano hapa nchini, moja, kufunguliwa kwa seva. Mbili, yani moja, kufunguliwa kwa seva na kuweza kufanyiwa auditing. Mbili, cost of living iweze kuteremshwa. Tatu, reduction ama kufanyiwa marekebisho kwa taxes ambazo zimeweza kuundwa hapa nchini ama kufanyia marekebisho ile bajeti mpya ya mwaka 2023 24. Tano, Juliana Cherera waweze kurudishwa kazini kwa yale zile vipengele ambazo bwana Kimani Ichung'wah aliweza kutoa bwana, yani haya matakwa mane hayakukuwa yameweza kuorodheshwa. Mweza kuona Azimio reiterated that Their four-point agenda was the cost of living, electoral audit forms, non-interference in coalition and their constitute parties, and accountability and prompt into police brutality that has claimed dozens of innocent lives. Yaani wanataka mpaka wale maafisa ambao waliweza kuwaua Wakenya waweze kuchukuliwa hatua. Wanataka Bwana Ruto aache kuingilia vyama hapa nchini. Lakini umeweza kuona hicho kitu kimeweza kuorodheshwa kwa hiyo barua ambayo iliweza kutolewa na Kimani Ichung'wah kweli? Hamna kitu kama hicho. The coalition emphasized that it cannot be involved in a discussion that center on the establishment of position not contemplated by the coalition ama constitution. Umeona mtazamaji, katika orodha ya mahitaji ambayo Kimani Ichung'wah aliweza kutoa hapo awali kabla Azimio hawajaweza kuzungumza, Kenya Kwanza waliweza kusema kwamba wameweza kuelewana kuweza kushughulikia swala la uteuzi wa makamisheni wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya. Eti kwamba kwa yale mazungumzo waende kuzungumzia jinsi ambavyo CDF itakuja kugawa, itakuja kutolewa kuja kwa macounties. Kitu kingine cha tatu, eti waende kuunda afisi ya opposition leader. Alafu waende kujadili na two-third gender rule. Eti hiyo ndio kitu Kimani Ichung'wah aliweza kutoa. Azimio wameweza kujitokeza na kuweza kutupilia mbali utoto kama huo. Hawakuweza kuhusishwa kwenye mazungumzo mtazamaji. Hawakuweza kuhusishwa. Unaweza kuona mtazamaji, hawakuweza kuhusishwa na mambo kama hayo. Azimio wameweza kusema kwamba hawataki mambo kama hayo kuweza kufanya nini? Kuweza kuhusishwa kwa mambo ambayo hayataweza kumfaidi Mkenya. Other members of Azimio poked holes at the key issues raised, questioning why the cost of living was not at the top of the list. Embakasi East Paul Ongili alias Babu Owino threatened to head back to the streets if the issue was not addressed. Babu Owino aliweza kusema kwamba yeye kama Raila Odinga atakataa kuwachukua wafuasi wake kwa barabara, yeye ameweza kujitokeza, ataweza kuwachukua Wakenya kwa barabara ili kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya nini? Wanatetea gharama ya maisha, wanatetea gharama ya maisha, wanatetea ile tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini iweze kufunguliwa ili Wakenya waweze kuona kila kitu ambacho kilikuwa ndani, nani ambaye aliweza kuibuka mshindi, wala sio hizi vitu ambazo wanatuambia kwamba sijui nini nini nini, sijui office of opposition. Raila alikuambia anataka office of opposition. Si ni Kenya Kwanza wameanza hao ujinga. Babu Owino aliweza kusema kwamba total nonsense. Where is the cost of living among the terms of reference? We better talk on the streets. Hii ni baada ya Kimani Ichung'wah kuweza kutoa utoto kama huo wa kuweza kusema kwamba baba ameweza, wao wameweza kukubali kuunda manafasi fulani. Baba hakuweza ukitaka kujua mtazamaji, baba hajaweza kukubaliana na Kenya Kwanza, angalia kwa hiyo barua ambayo iliweza kusainiwa na Kimani Ichung'wah. Opiyo Wandayi hajaweza kufanya nini? Opiyo Wandayi mwenyewe mwenye amekataa kutia sahihi hajaweza kusaini. Wacha nikutafutie Opiyo Wandayi uweze kuona kitu ambacho ameweza kuzungumza. Umeweza kuona mtazamaji, Opiyo Wandayi ameweza kuzungumza nini baada ya Azimio la Umoja wa Kenya kuweza kusema kwamba wameweza kuafikiana makubaliano. Ndio hiyo Opiyo Wandayi ameweza kusema hapa. Reduction of the cost of living remains our priority. Anything else is secondary. Alafu kwa yale matakwa ambayo unaona Kenya Kwanza wameweza kutoa muungano wa Ruto, umeweza kuona wakisema kwamba wataweza kupunguza cost of living. Hiyo ni kumaanisha Bwana Ruto hawajali Wakenya wa kawaida. Umeweza kuona katika ile ripoti ambayo imeweza kutolewa na Kimani Ichung'wah, umeweza kuzungumzia kweli jinsi ambavyo wataweza kupunguza ile taxes. Hamna kitu kama hicho. Eh? Okay, mtazamaji, kama unataka kuamini muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya umeweza kukataa kabisa vitu ambavyo Kenya Kwanza wanasema wanataka kuchukulia baba hivi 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 hivi. Angalia chapisho hilo mtazamaji, limeweza kutolewa na Azimio TV. Linasoma hivi mtazamaji wangu, nataka tuende polepole uweze kuelewa, uweze kuniambia kwamba Bwana Ruto anataka kubebea baba akili. Azimio la Umoja wa Kenya Coalition Party, Azimio, has taken note of the one-sided statement released by the majority leader of National Assembly on behalf of the Kenya Kwanza regime. Hii statement ambayo nimekuelezea hapa hivi mtazamaji, Statement ya Kimani Ichung'wah. Anataka kubebea baba akili, na baba ni mtu ambaye ameweza kuamua wacha ni watetee wa Kenya, ushuru upunguzwe, cost of living ipunguzwe, waweze kufungua tume ya uchaguzi na mipaka, tuweze kuona yule ambaye aliweza kuibuka mshindi. Hatuwezi tukaacha kura hivi hivi. Wakenya waliweza kuamka asubuhi na wakaweza kunichagua. Sasa hivi Ruto anataka kuashumu hicho kitu. It should be noted that in our statement that was released before KK Azimio is yet to table its substantive issues. The coalition reiterates its foundational principles and values of always placing the interests of the people at the center of any political conversation. Very good, very nice. Mtazamaji, unasikia hapa hivi. Muungano wa Azimio wake baba wanasema kwamba hii statement ambayo imekuwa ikitembea kwenye mitandao ya kijamii, Wakenya wanalia hapa na pale, baba ameweza kutuuza, baba ameweza kutuuza. Ulisikia baba atatuuza kweli? Baba hawezi kutuuza bwana, baba hawezi akabebewa akili na Ruto. Wanasema hapa hivi kwamba statement ambayo imekuwa ikitembea, Kimani Ichung'wah aliweza kuitoa kabla ya Azimio kuweza kutoa yao. Umeweza kuona mtazamaji? Wanasema kwamba wao mahitaji yao yanabakia kuwa kwamba wanawatetea wa Kenya, the interest of the people, wanawatetea wa Kenya, wanatetea ule Mkenya wa kawaida. As Azimio, we reaffirm that our four-point agenda remains the same. 1, cost of living. 2, electoral audit and reforms. 3, non-interference in coalition and therefore constituent parties. And finally, accountability and a probe into police brutality that has claimed dozens of innocent lives. Mweza kuona swala la kwanza, gharama ya maisha iweze kupunguzwa hapa nchini. Swala la pili, IEBC servers zifunguliwe. Swala la tatu, waache kuingilia vyama hapa nchini. Na swala la nne, wale maafisa ambao waliweza kuwaua Wakenya waweze kuchukuliwa hatia. Hayo ndio mahitaji ya Azimio. Alafu Kenya Kwanza wanaleta mahitaji yao yenye hata haina miguu. Cognizant of the crisis of living bedeviling the nation with many Kenyans under the bump, our coalition cannot at the very least even countenance a conversation involving establishment of position not contemplated by our constitution. Very nice. Baba ameweza kukataa afisi hiyo yenye Bwana Ruto wanasema eti kwamba waweze kumpea afisi ya opposition ndio waweze kumnyamazisha baba asije akatetea Wakenya. Wanasema kwamba hawataki afisi ambayo haipo kwenye katiba. Baba anachunga katiba. Umeona? Baba, iwapo baba ataweza kuchukua afisi hii, kipindi chochote Bwana Ruto atakapochukua, atakapounda afisi yoyote ambayo haipo kwenye katiba, nao wataanza kumwambia unapinga katiba, unapinga maamuzi yetu ambayo tunafanyia katiba ya marekebisho, ili hali afisi ambayo uko nayo ya opposition haipo kwenye katiba. Very nice. Ndio maana wameweza kukataa hichi kitu bwana. Very nice. Raila is very clever. We owe it to Kenyans to engage honestly, transparently and guided by utmost of good faith to find lasting solution of the crisis in the country. Azimio la Umoja wa Kenya Coalition Nairobi wakaweza kuripoti. Vitu kama hizi zenye Kimani Ichung'wah anatoa, sijui anatolea wapi. Kimani Ichung'wah, nani alisema kwamba Kimani Ichung'wah anataka kubebea baba, anataka kubebea baba akili? Nataka nikuonyesha hapa hivi kitu ambacho Martha Karua ameweza kutoa kwa machungu zaidi baada ya Kenya Kwanza yake Ruto kutaka kubebea muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya akili. Umeweza kuona mtazamaji, Martha Karua ameweza kwenda wapi na hii nini yake hapa nzuri kabisa. Kalonzo Musyoka na yeye ameweza kusema kwamba vitu kama hizo hamna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho. Kalonzo Musyoka ameweza kukataa vitu kama hizo. Martha Karua ameweza kusema ujumbe mzuri hapa, mtazamaji wangu, nataka uangalie. Na kuomba tafadhali uangalie. Martha Karua kaweza kusema kwamba any purported document that does not affirm adherence to the Constitution and the rule of law cannot be good for Kenyans of whatsoever persuasion. Umeweza kuona? Baada ya hii mkutano, baada ya hii nini kuweza kutolewa kwenye mitandao ya kijamii yenye nasema Kimani Ichung'wah ameweza kusema kwamba oh, wanataka kushughulikia CDF, Wanataka kushughulikia sijui ni mambo ya two third agenda, wanataka kushughulikia sijui ni nini nini. Ulisikia Azimio wanataka kubebewa akili? Ulisikia Azimio wanataka kubebewa akili? Mtazamaji wangu, acha nikuonee Kimani Ichung'wah ameweza kusema nini hapa. Hapa tulisema kwamba tunalonga ukweli. Hapa tunalonga ukweli. Kimani Ichung'wah ndio huyo hapa hivi. Kimani Ichung'wah ndio huyo hapa hivi. Acha tuone Kenya anasema. Kimani Ichung'wah tangia alipotoa ile vitu yake hajaweza kuzungumza chochote. Aliweza kutoa utoto wake hapa hivi akaweza kumalizia hapo. Hajaweza kuzungumza chochote. Watu wengi mtazamaji walikuwa wanadhani baba ameweza kuwauza. Wacha nikuambie, from today, take this to the bank. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya awezi akafanyiwa nini? Awezi akadanganywa. Okay. Angalia hii kitu mtazamaji. Abuga Makori ambaye ni lawyer wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, baada ya Kimani Ichung'wah kuweza kutoa hii mambo yake yenye anasema oh, atakuja kushughulikia masuala mane, anajipiga kifua hapa na pale. Abuga Makori akakuja akaandika hivi: "It is now clear that Right Honorable Raila Amolo Odinga quest had nothing to do with the cost of living. Down in his heart, he knows President William Samoei Ruto is one of the right trajectory in dealing with his global phenomenon coupled with debts. Raila wanted office of the opposition leader." Hii ni baada ya Kimani Ichung'wah kuweza kutoa ripoti nyingine ambayo imeweza kufanya Wakenya hata kuweza kukata tamaa na Raila Odinga. Lakini Bi Martha Karua ambaye ni kiongozi ambaye ni mmoja wa viongozi wale ambao wanaheshimika kabisa, akaweza kujitokeza, akaweza kumuuliza lawyer Abuga Makori, "Where do you see Azimio's signature?" Very nice. Very nice. Kitu ambacho tumekuwa tukiongelea hapa hivi. Hata mwanzoni niliweza kukuuliza, uliweza kuona Bwana Kimani Ichung'wah peke yake ndiye aliweza kufanya nini? Aliweza kutia sahihi. Lakini je, katika dokumenti ambayo unaona hapa hivi, umeweza kuona Opiyo Wandayi ameweza kusaini kweli? No, Opiyo Wandayi peke yake mtazamaji, niliweza kukuonyesha chapisho lake hapa hivi. Alikuwa anasemaje? Alikuwa anasema kwamba the cost of living remains the priority of Azimio la Umoja One Kenya. Wanataka gharama ya maisha iweze kupunguzwa. Wanataka gharama ya maisha iweze kupunguzwa. Mweza kunielewa mtazamaji? Sasa hawa watu walikuwa wanataka kubebea akili baba. Let me tell you mtazamaji wangu, let me tell you this. Baba Raila Amolo Odinga sio mtu ambaye anaweza akadanganywa. Kama baba angekuwa anadanganywa, angekuwa anadanganywa kutoka kile kipindi cha Moi. Mweza kunielewa mtazamaji wangu? Kama baba angekuwa anadanganywa, angekuwa anadanganywa kutoka kile kipindi cha Moi. Lakini baba ni mtu ambaye anataka kuwafanyia Wakenya kazi. Baba ni mtu ambaye anataka kuweza kuwakutanisha Wakenya. Kitu ambacho umeweza kusikia cost of living. Ukiweza kuangalia mtazamaji wangu, kama sasa hivi tunaenda kuumia kabisa. Baba iwapo angekaa chini vizuri aweze kusikiliza sauti ya Wakenya. Sasa hivi unajua wengi wao walikuwa wameanza kukata tamaa na baba, lakini kile ambacho nakuomba wafuasi wa baba, msije mkakata tamaa, kwa sababu muungano wa Azimio umeweza kujitokeza. Wameweza kujitokeza. Kama sasa hivi mtazamaji wangu tunaenda kuumia. Taxes zimeweza kupanda. Sasa hivi unaenda kukatwa PAYE, alafu unakatwa housing levy tax, alafu unakatwa na mambo mengine zaidi. VAT ya mafuta ndio imeweza kuongeza. Kwani wanadhani baba ni mtu ambaye ni mjinga, haelewi vitu vya, yani haelewi viatu vya Mkenya? Baba ni mtu ambaye anaweza amua kuja hapa hivi aketi na wananchi, asungumze nao, waweze kufanya nini, waweze kuelewa na kitu cha kufanya, kama vile kupunguzwa kwa gharama ya maisha. Anaelewa sasa hivi Wakenya wanaumia. Kama sasa hivi, je, kama sasa hivi Wakenya tunaumia, what about hizi taxes ambazo ameweza kuweka zinapanda? Umeweza kuona Safaricom, hata Safaricom peke yake imeweza kusema kwamba data bundles zinaenda kuongezeka kwa bei. Pesa ambazo unatumia kupigia mteja, sijui kama sasa hivi tutaenda kupigiana mtazamaji, tutaenda kupigiana simu, kwa sababu Safaricom wameweza kusema kwamba wameweza kuangalia ile calling rate, wameweza kuangalia SMS hao wenye wana chat, sijui kama wataenda kuchat, sababu Safaricom wameweza kusema kwamba wameangalia pesa zenye zinatumika kuweza kununuliwa kwa SMSs. Kwa hivyo it's high time kinara wangu Raila Amolo Odinga, iwapo unanisikiliza, kaa chini, sikiliza wananchi, achana na Ruto, ni mkora. Ruto ni mkora kabisa. Anyway, mtazamaji wangu, sijui wazo lako ni lipi baada ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, muungano wake Raila Amolo Odinga kujitenga na yale mahitaji pamoja na zile points, hoja ambazo Kenya Kwanza imeweza kutoa kwamba eti ndio wanaenda kujadili kwenye mazungumzo. Umeweza kuona mtazamaji, wakaweza kusema eti kwamba wanataka kujadili CDF, waweze kujadili reconstitution of IEBC, two third, sijui two third tender, alafu na office of the opposition leader. Raila amekataa, hataki kabisa. Hata mimi sitaki Raila aweze kupewa office of the opposition leader, mtazamaji, kwa sababu baba akipewa hiyo afisi ambayo haipo kwenye katiba, kipindi chochote bwana Ruto atakapoharibu katiba aende kuuliza, ataambiwa kwamba hata afisi ambayo umeshikilia ni ya nini, ni haipo kwenye katiba. Sijui wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya Azimio la Umoja wa Kenya kuweza kukataa kabisa haya mazungumzo ya Kenya Kwanza yenye hataki kuhusisha Mkenya, mambo na kupunguzwa kwa tax, mambo na kupunguzwa kwa cost of living, mambo na kufunguliwa kwa seva. Sema nasi na rejea na mingi zaidi. Mtazamaji, usijali mbona nimeweza kubadilisha sura, ni venye hao watu wa Kenya Kwanza wanataka kudanganya mzee, wanataka kudanganya baba. Lakini kile ambacho naomba baba asije akadanganywa. Sema nasi na rejea na mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Hichi ndicho kituo chako nambari moja ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini, ambayo yameweza kuhakikiwa, unayapata kwa utaratibu. Usicheze bali, mimi ni wako Mr. Eagle 8 Ezra.